Naam, uhali gani na hujambo mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni J Sport, tumekuja kukutana na shabiki wa Simba Sports Club hapa maeneo ya JKT Madundo Barber Shop. Tumekuja kukutana na shabiki wa Simba bwana, anaitwa Mzee wa Pasi Milioni. Nadhani wengi tunamfahamu kwa jina la Pasi Milioni au Simba Ulaya. Tumekuja kusikiliza mawili matatu kuhusiana na klabu yake kwenye mwendelezo wa ligi kuu NBC Premier League na ile michuano ya mabingwa barani Afrika. Mimi ni Offset Nginya Vash Nyamiela ambaye nimekuletea michezo hapa kutoka Jikubali TV na nyuma kamera ni Alafati OG Fati mwana wa Mwelu. Tukajiunge ndo kamsikilize ana kipi cha kusema kuhusiana na klabu yake ya Simba Sports Club. Wewe bwana, mambo vipi?
Bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto. Yote kote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumekutana nikiwa kama balozi ya Grant pasi na shaka na yote ndugu yangu. Niko pande za Kilwa Road hapa Madundo Baba Shop. Nimekuja kujifanya katika hali kujisafisha mwili katika hali ya usafi tu kakaangu.
Na Jikubali TV leo imekutembelea hapa ulipo. Kwanza umeipokeaje?
Hadi nimefarijika, nimefurahi, Jikubali, naonaga mnanifuatiliaga sana Instagram yangu ya Simba Ulaya 2021, kwa kweli nafarijika sana. Kama hivi mmenitafuta mmenipata. Yes, unajua weekend lazima kidogo uwe unatembea tembea baadhi ya maeneo, ndo kama unavyoona pande za Kilwa Road hapa kakaangu.
Na unaonekana umepoa sana.
Nimefariji.
Nini tatizo? Yani unaonekana so tofauti na tunavyokujua sisi Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni. Huwa sehemu yoyote ambayo tutakukuta unakuwa na amsha amsha na shangwe kama lote. Leo tunakukuta tofauti na hali yako siku zote. Shida?
Hapana, hapana, unajua tuko kwenye kipindi cha Kwaresma, kwa hiyo unajua kidogo tuna ile swaumu yake Kwaresma, kwa hiyo ndio maana kama unaona nimepoa, lakini baadaye saa moja moja nitakuwa tayari nishachangamka na kuelekea kwenye game yetu, ndio nitakuwa nimekuwa kama nimetiwa ndimu ya kuku makange baadaye kakaangu.
Na nafahamu kwamba mchezo wa ligi kuu unaendelea na Simba imetoka kucheza mchezo wake wa mwisho dhidi ya Azam FC na kusuluhu wa game goli 1-1. Kwanza ile mchezo uliupokeaje na tension yake ilikuwaje?
Nia na madhubuti katika target yetu tupate alama tatu, lakini matokeo ya mpira na matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Matokeo hayakuwa rafiki, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu hakutaka tupate matokeo mazuri. Tulicheza lakini hatukucheza ile vizuri kivile. Kipindi cha pili mwishoni, dakika za 15 za mwishoni tulichangamka mno, tulipiga lile pira la klabu bingwa, nafikiri mwenyewe ndio liliona ile mwishoni mwishoni, lakini matokeo hayakuwa rafiki sana, lakini ndio mchezo wa mpira, yale yalishapita, tugange yajayo kakaangu.
Kelele zimekuwa nyingi sana katika klabu ya Simba kuhusiana na mwendelezo wao hususan kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunazungumzia sasa kwenye ligi kuu, ligi yetu ya ndani. Mnaoneka kuonyesha ushindani mkubwa sana na kuwania kombe la ligi kuu NBC Premier League. Lakini mbio zenu zinaonekana kama za kusuasua kutokana na matokeo yenu ambayo mnayopata uwalizishi mashabiki. Hivi shida ni nini? Tatizo ni nini? Yani kwamba upatikano wa ushindi unakuwa ni mdogo sana.
Hii unajua kipindi cha katikati hapa tulipata mwalimu mgeni na mwalimu wachezaji wengi hawajui, kwa hiyo alitaka wafahamu, ndio maana unakuta leo anamwangalia huyu, kesho anamwangalia huyu. Lakini wakati tulipokuwa na Guardiola Mnene Juma Mgundo, ulikuwa unaona tunapata ushindi nje na ndani, ushindi mkubwa. Hata na katika kumbukumbu zako nafikiri uliona Prison miaka na miaka tangu imeanzisha tulikuwa hatujawahi kuwapiga goli za kutosha. Kisafari nafikiri uliona tuwapiga goli nzito, goli kubwa, goli ambazo hata wenyewe hawaamini kilichotokea, na slogan yetu ilikuwa pale pale kwamba waamini macho yao. Kwa hiyo hii mwalimu mgeni, wachezaji bado hawajawasoma kisasa, lakini kadri siku zinavyokwenda tutakaa vizuri tukitanguliza dua na sala zetu za wanasimba. Kwa hiyo mimi kwa hilo sina shaka ina yote, unajua mchezo wa mpira ndivyo ulivyo. Kuna wakati feni linakuwa upande wenu, kuna wakati feni linageuka upande mwingine, lakini na imani tutakaa vizuri, maisha yataendelea tukakaangwe.
Na tukizungumzia Simba huwa imefanya usajili mkubwa sana katika dirisha dogo, limefanya usajili wa wachezaji tofauti tofauti, lakini wachezaji hawaoneshi quality kama waliotoka nayo kwenye klabu ambao wamesajiliwa, kwamba walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza, lakini walikofika Simba waonekana wanasuasua. Tatizo tuzungumzie kwamba wachezaji wenyewe kiwango kimeshuka au ndani ya Simba kuna mgogoro?
Mimi swala la mgogoro hilo siliafiki, isipokuwa nachojua dirisha dogo mara nyingi kupata mchezaji mwenye kiwango chenye ubora inakuwa kama unafanya kubahatisha, lakini tuliokuwa nao tumeona uwezo wao sio mbaya kivile. Nafikiri kadri siku zinavyokwenda watakaa vizuri. Kwa mfano kama ukimwangalia hata Saido tumemchukua dirisha dogo, lakini tumeona faraja aliyotupa na Simba. Sana sana sisi kinachotukwamisha ujue matokeo ya majeruhi, ujue kila mechi kwetu inakuwa finali, ukagongwa kule kapigwa kule.
Lakini kadri siku zinavyokwenda na imani wachezaji wangu watakaa vizuri, inshallah tutafanikiwa tukimtanguliza Mungu wetu, na imani kabisa treni litakuwa kama limefeli breki, atakayekuja mbele yetu atapigwa tu kakaangu. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote kakaangu.
Tatizo lipo kwenye wachezaji hasa kwenye nafasi ya kiungo cha kati pale, tukizungumzia Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin. Ni wachezaji ambao wana nafasi kubwa sana ya kucheza, na mmoja wapo endapo ata drop au atakuwa sehemu ya mchezo kunakuwa na tatizo kubwa. Mlimleta na Sawadogo. Sawadogo ameonekana kucheza mechi nyingi za mashindano na amekuja katika klabu ya Simba, lakini uwezo wake umeonekana ni mdogo sana na quality ya timu ambayo ipo sasa kutokana na mashindano anayocheza ndani na ya nje. Kwa mwendelezo wake na uchezaji wake unavyouona wewe kama mshabiki, una imani naye kuendelea vizuri?
Sawadogo kama Sawadogo, ukiangalia hata John Bareke Papa mchezaji wao, unajua Simba ni timu moja kubwa sana. Unajua timu inapofikia hatua inacheza mpaka na CSKA Moscow, si jambo la kubeza, ni jambo moja kubwa sana. Kwa hiyo hata wenyewe kwanza walikuwa wakati wanakuja Simba Sports, waliposikia tu tumecheza zile mechi za kirafiki, hata wenyewe wamepata pressure. Unajua unapocheza na timu kubwa na wakaja kuangalia na sisi wenyewe wana Simba jinsi uimara wetu, mshikamano wetu na wingi wetu, wakaja kuona kumbe timu walizotoka wao hazina ukubwa kama Simba Sports. Kwa hiyo nafikiri ni mwanzo mwanzo tu hapa, lakini baadaye watazoea, watacheza vizuri. Kwa hiyo mimi sina shaka na yote. Hata ukiangalia Sadio Kanouté, ukiangalia majeruhi yake na kadi zake anazopata kidogo zinakuwa zinampunguza kasi, lakini nina imani tukimweka Mungu mbele timu itakaa vizuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Nachotakiwa tu kuwapa nguvu tu wachezaji wetu, kulipa nguvu benchi letu la ufundi, kwa support viongozi wetu. Inshallah tutafanikiwa, na imani kabisa. Haya yote yataisha, na imani kabisa. Haya yote si kwamba huyu anacheza chini ya kiwango, chini ya kiwango. Kadri siku zinavyokwenda na ule Brazil anaangalia awe na wachezaji wa staili gani, na kipimo kitaanza kuonekana leo. Sababu leo piga ua lazima tupate alama tatu, haijalishi kwa goli ngapi, kwa goli ngapi. Mwana Simba yote leo anataka ni matokeo, haina sare, haina kufungwa. Ukitaka kujua leo kwamba ile Simba sio kuku na Simba nyatiwi, ndio leo shughuli ndio inaanza kakaangu.
Na katika mbio za ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League, una imani nao kutokana na pointi ambazo wamewacha wapinzani wenu?
Bado michezo ni mingi. Kwa unatakiwa mwana Simba utakiwa kukata tamaa, na ndio maana hata wazee wetu wakaplani kwamba tuitwe Simba. Yule mnyama Simba katika asilimia 100, 75 huwa anapata tabu sana maeneo ya mapolini polini, lakini 25 huwa anafanikiwa. Kwa hiyo Simba wote lazima kwanza upate tabu tabu ndio ufanikiwe. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi na yote, na imani tukimtanguliza Mungu lolote linawezekana. Hata wale wa zamani wenzetu nafikiri nilikuwa kuoga naye miaka zamani, kumbukumbu wanazo. Kuna miaka 2000 kama na tatu na tatu na mbili nafikiri, watani wetu walikuwa na mechi ya mwisho kabisa, wao walikuwa nafasi ya kwanza, Mtibwa ya pili, ya tatu nafikiri alikuwa Molo, sisi tulikuwa nafasi ya nne. Hiyo mechi ya mwisho kabisa, yani hamna mwana Simba aliyotegemea. Saa mbili kasorobo tunasikia Simba bingwa, kwa hakuna aliyoamini. Kwa nachoambia wana Simba, kinachotakiwa kuto kukata tamaa, bila kusahau kumtanguliza Mungu wetu mbele, ishara na uhakika tutafanikiwa kakaangu.
Amda dua zinahitajika, lakini kutokana na mwendelezo wa timu ambazo unashindana nazo, ushindani wake ni mkubwa sana, mkubwa mno. Tukizungumzia Dar es Salaam Young Africans kwa sasa, yani na nafasi ya kuchukua ubingwa kwa pointi nyingi sana, kwa sababu ana mechi chache tu ambazo akiweza kushinda anatangaza ubingwa. Imani wewe inakujia wapi katika ubingwa huu?
Na ndio maana naitwa Simba. Mimi sio shabiki tu, vile vile ni mwanachama Simba Sports. Tunajiamini, tunajielewa, kwa hiyo shaka yote hakuna. Katika kumbukumbu tena nyingine ninachowaambia wana Simba, sisi tushacheza klabu bingwa pale Shamba la Bibi. Tushakufungwa sisi klabu bingwa nafikiri 4-0 na Mufulira Wanderers. Mimi niko dogodogo hivi. Mechi ya marudiano Zambia wakiwa na rais wao tuwapiga goli 5-0. Kwa hiyo ukiwa mwana Simba wewe hutakiwi kukata tamaa inayotoka. Kwa ndio maana kwa vile mimi ni Simba Sports najiamini kwamba mbio za ubingwa bado mpaka mwisho wa safari. Tutakapokutana bwana jikubali, nitakwambia kwamba bwana hapa kweli tumechemka, lakini jinsi ninavyoona mpaka dakika za mwisho kadi siku unavyokwenda kaka, na uhakika sisi kwa hapa vile vile tutanyanyua kakangu.
CAF Champions League inaendelea mputa mputa katika hatua za Hatua ya makundi na mmecheza mechi mbili za hatua ya makundi na zote mmeweza kupoteza. Sasa ya nyumbani mmepoteza dhidi ya goli tatu dhidi ya Raja Casablanca na nyingine mmepoteza kule Guinea na Horoya. Na matumaini yako wapi katika mchezo huu wa leo ambao mnaenda kucheza na Vipers kule nchini Uganda, ambao ni mchezo wa kukata na shoka ambao utaenda kucheza majira ya saa 1 kamili za usiku, na mchezo ambao wa matumaini ni huo tu uliobaki kwa wana Simba, ambao ukipata pointi 3 ndio kidogo ambapo unaweza kupata matumaini ya mwendelezo wa hatua hii ya makundi. Una neno gani na una imani ipi kwenye mchezo huu?
Yote kwa yote, kwanza pasi na shaka na yote, mechi itakuwa ni ngumu, mechi tafu. Vipers wenyewe wanataka kipata alama 3 wawe na alama 4, wajiandae nao katika kupata nafasi ya pili. Sisi hatuna alama yoyote, lakini na imani tutakapopata pointi 3 leo kwa kumtanguliza Mungu wetu mbele, kwa hiyo na uhakika tutakuwa tayari tushaanza kufufua zile matumaini ya kucheza klabu bingwa. Kwa hiyo hatua inayofuata. Kwa hiyo ni mechi tafu, mechi ngumu, lakini yote kwa yote na imani wachezaji wangu hawatoniangusha. Na waamini, nilipata bahati kuwasiliana nao jana, leo asubuhi, wakina Kapombe, wakina Aishi Manula. Nilikuwa nawajitahidi kuambia jamani, jitahidini mpambane, maanake hatua mwisho wao ndio wako kwenye pitch pale, 11 huku 11 huku. Kwa hiyo wamenihakikishia slogan yangu ile ya Simba Sukuku Simba Nyatiwi, leo Mungu atatuona. Kwa hiyo ni mechi tafu, mechi ngumu, lakini na imani hii ndio mechi ya kuelekea safari ya matumaini. Kwa hiyo pasi na shaka na yote, dua na sala, na imani alama 3 tutapata tu kakangu, jikubali. Kwa hiyo nina uhakika kakangu.
Na una uhakika wa kufuzu kwenye hii hatua ya makundi kuelekea robo finali kwa mchechemeo huu wa Simba kwa sasa?
Majibu yatapatikana leo saa 1 timu itakavyocheza, pila tutakalopiga Mwenyezi Mungu hadi tukipata tu alama 3 tayari. Kwa hiyo kila tutakayekutana naye, kwa sababu Vipers tukipiga kule, wakija hapa tunapiga, anakuja Horoya naye vile vile. Mechi ya mwisho tunaenda kumalizia na jamaa zetu wale walaja. Kwa hiyo na uhakika tukipenya leo tu kwenye alama 3 basi tutaanza kufarijika, kufurahi, itakuwa tayari treni ilishafeli breki, kila anayekuja atapigwa. Na unajua tena kwenye mashindano haya kimataifa Simba sisi ndo mashindano yetu hapa, ligi tushaizoea. Kwa hiyo mwana Simba yote ndio maana utakuta kiu na maarifa yetu na manufaa yetu yote kabisa kwa kwenye mashindano ya kimataifa. Na hii sio moja tu, tusha kupigwa mechi, kuna mechi moja hizi za kimataifa tulipigwa 5, tukaenda tena tukapigwa 5, tukaja tena tukapigwa goli 2, kwa hiyo zikawa kama goli 10 na kitu. Kwa hiyo mwisho kwa mwisho baadaye.